Hata ukiwa kanzu ni lazima uwe mtu mzuri kuliko vile ulikuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata ukienda kanisani, si Israeli peke yake, hata mahali wewe nyinyi ambao si Israeli mkiwa huko. Kama wewe huwezi kumpenda Yesu na kubadilisha maisha yako, kwenda kanisani ni bure. Na uende kanisani mtu mwingine akubadilishe, hapana. Unaenda kanisani ujifunze maneno ya Mungu, ubadilike wewe mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mjani vile kapepo kanafanya kazi. Kapepo kanajua sana niko climax. Nataka kuwasaidia vile mtawachana naye. Sasa hata kama hiyo kelele inafanyika, sikiza pointi zangu tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Usitegemee rafiki yako, usitegemee bwana yako, usitegemee mke wako, usitegemee watoto wako, usitegemee majirani wako, usitegemee shosho wako, usitegemee babu yako, tegemea Mungu akusaidia kwa mipango yako. Pigia Mungu makofi. Kwa sababu ukitegemea binadamu atakuaibisha siku moja na atakuacha kwa mataa. Na siku hiyo ndio utajua hujui. Siku hiyo ndio utajua hujui.
Hujui.
Hata mama, ninajua kuna watu wengine walikuacha kwa mataa, hawajakanyaga hapa na walikudanganya na kuletea kuku, mayai, sasa wametoka. Ama hakuna mtu amefanyia hivyo. Soko tu. Ni watoto hapa, hakuna mtu amewadanganya tena waletea 1,200 ama kuku na wamehepa. Bwana asifiwe. Wanakuachana kwa mataa. Hata wale wao unasaidia, ikifika zamu yako wanakutoroka wote. Wale wakuja kusaidia ni watu wale hukusaidia. Bwana asifiwe. Mpaka unaanza kujiuliza, yaani fulani anaweza kunifanya hivi kabisa? Jua anakujanga hapa kwangu nampa chakula akiwa na njaa. Sasa unaona anakuingiza kwa dhambi. Na ukiona na wewe anakuja wacheni sema mimi nawachia Mungu. Na inaishia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikimalizia, hakuna haja kupoteza wakati wako na nguvu zako kwa mambo hayafai. Angalia jambo fulani. Ukiona jambo hilo halina maana, wewe wachana nalo, because kuna watu wakupotezea wakati wako, wanapoteza wakati wako badala ya kwenda mbele. Kwa mfano, uko na rafiki yako, hata akiwa na pesa, hakuna siku atakununulia hata njugu ya shilingi 5, hakuna. Hata akiwa na pesa, hakuna siku naye atakuambia akusaidie, lakini wewe unamsaidia kila siku.
Kila siku.
Mimi nakuuliza, hujaona dalili? Mbona nakuamilia mtu kama huyu? Wewe unafanya kazi anakula pesa zako, unafanya kazi anakula pesa, hujajifunza? Inakuwa shimo ya kukula pesa yako, ati mshahara, ati mtoto wetu. Sasa ulizaliwa wewe ubaki maskini na yeye abaki tajiri. Alafu nakuja kulaumu watu, pesa zangu zote zimeishia kwa fulani. Sasa hapo mjinga ni wewe au ni yeye? Mkiwa na yeye hawezi kutoa chochote, hawezi kutoa. Nilikuwa na marafiki kama hao kabla, ati nilikuwa nafikiria ati nimeokoka, kwa hivyo niwaonyeshe wokovu. Nikaja kupata hata wokovu pia kwa pesa inaweza kwenda na wokovu. Ubaki bila kitu kwa sababu wewe umetumia wokovu wako njia ya ujinga. Kwani Mungu alikupa mali uharibu tu ati kwa sababu umeokoka? Bwana asifiwe. Mnanielewa kweli? Hata kama umeokoka uwe mwere, ujue mahali unapotezea energy yako, mahali pa kupeleka pesa zako, mahali pa kupotezea wakati wako. Jenga. Pana wacha tu vitu vyako vinaharibika kwa sababu ati umeokoka. Hata watu wameokoka, Yesu alisema kuna yule alipewa talanta moja, mwingine akapewa mbili, mwingine sijui nne, tano. Wakaambiwa muende nazo. Wengine wakaleta zao, wakaambia well done. Mwingine mmoja akasema wewe nataka tu kule mahali ya hukufanya kazi, akamtia ile mmoja, akanyang'anywa hiyo moja, akapea mwingine. O ni betri ndio unagundua saa hii ama ni maneno gani? Bwana asifiwe.